Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, leo tutakumbushana hadithi iliyopokelewa na Ibn Umar radhiyallahu anhuma kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi inayotupa mafundisho kama vile ambavyo sisi tunawashika wazazi wetu, tunawathamini wazazi wetu, tunawasaidia wazazi wetu, tunawaangalia wazazi wetu, basi hali kadhalika sisi tunatakiwa tuwashike, tuwasaidie, tuwe na karibu nao wale ambao wako karibu na wazazi wetu, kwa maana ya ndugu zao, marafiki zao, jamaa zao na mfano hayo. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, inna abarra albirri, kwa hakika wema uliokuwa ni hali ya juu kabisa, an yasila rajulu ahla wuddi abihi, ni mtu kushikamana, kuwasaidia, kuwa nao karibu watu ambao wako karibu, wameshikamana na babako. Ndugu zangu katika imani, katika hadithi hii na hadithi nyingine ambayo inazungumzia kuhusu upande wa mama, zote hizi zinatuhimiza namna gani mtu anatakiwa awe karibu na ndugu, jamaa, marafiki wa wazazi wake. Baadhi ya watu wanapokuwa na wazazi wao, anachokiona yeye na anachoamini yeye kwamba wakumtizama, wakumjua, wakumsalimia, wakuwa naye karibu ni babake na mama yake peke yake. Hivi sivyo. Awe yuko hai au amekufa, ni wajibu wako kuwajua ndugu zake, kuwafahamu marafiki zake, kuwajua walio jamaa zake, na uwe karibu na wao, uwasaidie, uwatembelee, uwaamkie na ushikamane nao. Huo ndio Uislamu na huo ndio wema wa hali ya juu kabisa. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika wenye kushikana na wazazi wetu, na Allah atujalie katika wenye kushikana na jamaa wa wazazi wetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.